Za kutokako.
Huko safi, sijui wewe shemeji.
Uko poa?
Au sio? Umengoja sana eh?
Ah, sana. Yaani wewe kama kaka yako vile.
Niambie.
Safi. Bwana shemeji, mimi nimekuita. Kuna machache kwanza nataka tuzungumze. Hivi nyumbani kumetokea msiba?
Msiba? Hapana, kuwa na msiba wowote. Kulikuwa kuna tatizo lolote ambalo ningeshakwambia shemeji.
Anyway, Shemi, hivi kakako anadaiwa?
Kuhusu madeni, shemeji, mimi nitakwambia kila kitu, sitakuficha chochote. Yaani maana blaza anadaiwa kila kona,
Hey.
kila pande blaza na madeni. Navyokuambia ni mimi mwenyewe nashindwa hata kutembea mtaani, maana kila nakutana naye blaza yako namdai, blaza yako namdai. Na sielewi kwa nini amekuwa hivi.
Mike huyu huyu?
Na mbaya zaidi, hahitaji kuwalipa hayo madeni. Na ukimuuliza kwa nini, anasema yeye ndio aliwaomba hela, kwa hiyo atawapa muda atahitaji yeye.
Shem. Unajua nimekujua bwana madeni. Unajua nini Shem? Hebu fikiria. Ndio kwanza tupo kwenye mahusiano, mimi na kaka yako. Ana madeni chungu mzima. Je, tu akinioa, akiniweka ndani, sio hiyo nyumba itakuja kuchukuliwa na benki, itakuja kuuzwa na benki, ukiachana na watu wa mtaani huko. Kwa kweli yani nasikia yani najisikia vibaya kwa kweli. Shem, kakako ndio kumwacha.
Mimi kuhusu mahusiano yenu mimi siwezi kusema chochote. Ndio kuachia wewe.
Maana yani haiwezekani Mike nampigia hata simu hapatikani.
Kuhusu simu, simu ameshauza muda sasa. Sasa hana hata simu.
Hivi toka kipindi hicho ameuza simu mpaka leo hajapata simu nyingine.
Kweli hana simu.
Ee Mungu wangu jamani. Mike aliniambia nauza simu. Baada ya siku 3 tu nitakuwa na simu nyingine. Mpaka sasa hivi hana simu.
Hana simu, napokuambia na hivyo unavyompigia hapatikani. Yupo ndani amejificha.
Sasa Shem sikia. Kwa sababu Mike yupo ndani hapatikani na amejificha, si ndio hivyo? Mpelekee taarifa. Nahitaji nione naye haraka sana. Tena haraka sana iwezekanavyo. Na shida naye kwa sababu kama anampigia simu hapatikani, afu amejificha ndani na haniambii na mimi ni mpenzi wake, yani nimekasirika sasa. Mfikishie taarifa na atanikuta.
Mimi nitaenda kumwambia sababu yupo nyumbani muda wote. Nitaenda kumuelekeza. Asipokuja tutakuja wote mimi na yeye.
Vyovyote vile mradi kakako nataka nionane naye tena haraka iwezekanavyo.
Basi haina shida shehe, ngoja mimi nikuache niende mtaani hapo. Kidogo.
Haya Shem.
Poa shehe, baadaye basi.
Wewe fanya bwana kwanza ufikishe ujumbe bwana.
Ah, poa.
Haya sawa.
Ah, wa mwanangu we. Ah, bwana nimekuona mwanangu. Hivi mwanangu. Ah, kwa kama kaa. Ah, joto kinyama nimetembea kuja hapa.
Ah, ndio wapi?
Ah, nimetoka zangu hivi home hivi. Na zangu hivi kati hapo. Wah, hivi mwanangu blaza yako yupo kweli?
Blaza yupo mwanangu.
Ah?
Yupo mtaani mbona?
Kwa mwanangu blaza yako namtafuta kinyama afu kwa simu hapatikani. Hebu nipe namba yake kwanza.
Ah, blaza simu mbona ameshauza kitambo tu, kwa sasa hana simu.
Ah. Sasa huyu jamaa yani mara mwisho najua mimi kumwona ile siku mwanangu ambaye ndio amenipa ahadi kwamba bwana Jumamosi na kugea lako ambaye alinipa wiki moja. Mimi nikamuongezea wiki ya pili, nikamwambia Jumamosi ya wiki nayo kuja na wewe geto kwako kuchukua hela. Lakini cha ajabu geto kwake kwenyewe hayupo. Kila siku namtimbia geto kwake hayupo.
Sasa blaza yupo, ila sema ndio hivyo, wewe unaenda mnakuwa mnabishana tu. Lakini yupo mbona mtaani, si unajua mambo mengi. Kwa hawezi kukaa nyumbani tu.
Yaani mwanangu mpaka ni la. Mwenyewe sielewi yani mwenyewe ina shida na hela kinyama yani mwanangu hela yangu. Lakini jamaa da. Alikuja mwanangu kwa yani na shida zake nini unajua? Kwa upole. Na mimi unajua tena nikasema ngoja nimsaidie mwanangu. 350,000 mwanangu mpaka leo mwanangu. Mwaka ushakata sasa. Siku yetu tumepeana, aliniambia wiki moja, mimi nikamuongezea wiki ya pili, nikamwambia Jumamosi ya wiki inayokuja.
Ah, mwanangu mimi najua siku zote hizi kashakupa hela kidogo.
Nikamwambia nakuja geto kwako, nimeenda geto kwake sijamkuta. Yeye mwenyewe alisema atanitafuta. Mpaka leo. Huu ungwana kweli mwanangu?
Sasa sio kweli.
Mwambie bwana blaza yako, mwambie mwanangu Malenga nakutafuta bwana.
Kwa haina shida mwanangu, mimi nitamwambia.
Afu hiyo michongo tunayoleteana hiyo michongo sio. Sio kama tuna nani hela hazina kazi, hela zina kazi zake. Yes, kauza simu. Mfikishie habari. Mimi najua utaonana naye lakini mfikishie habari. Mwambie Malenga anakutafuta. Maana nimeenda mpaka kwa shemeji yule demu wake wa kule kati huko. Yule nani sijui anamuita nani yule demu wake wa pale hivi.
Haina shida mwanangu, mimi nitamuelekeza.
Baridi mwanangu. Ila mwanangu wewe blaza zako tapeli nimeshaona.
Da. Huyu blaza. Sasa kwa nini anashindwa kulipa madeni ya watu? Anaenda kukopa na shida zake, watu wamemwamini, lakini mpaka leo hamna hata alomlipa. Sasa maisha gani anayofanya?
No. Wewe umeondoka sasa hujanipa jibu.
Sasa mke wangu si nishakwambia.
Ushaniambia sasa akija mwenyewe mimi
Wewe akija mwambie mimi nitampa yake. Sawa.
utampa nini sasa?
Unajua nini? Wewe kama atakuja wewe mwambie mimi nimeenda kazi, si ndio? Kesho kutwa mimi nimpa hela yake.
Kesho kutwa.
Unajua kwa sababu gani? Mimi kuna mtu ambaye namdai. Sawa. Kwa hiyo mimi akishanipa hiyo hela mimi nimpa. Kama atakuachia wewe au kama akija kinikuta nampa.
Kuna mtu anamdai?
Ya.
Asipokupa.
Na uhakika kwa sababu kaniambia mwenyewe kwamba ni yani kwa sababu tunaona wiki iliyopita akasema Jumamosi atanipa hela yangu.
Hivyo sio kuona wapi unadaiwa na wewe umetegemea hela ya kumdai huyo mtu ndio uje ulipe na kodi ya nyumba. Hivi inawezekana?
Ah, kwa sababu mimi sinamdai. Na kaniambia Jumamosi ananipa hela, Jumamosi kesho kutwa. Kwa hiyo mimi na uhakika ananipa hiyo hela. Umeelewa? Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Basi poa, baadaye.
Haya. Yaani mtu alipe deni ndio aje alipe deni, asipolipa itakuwaje? Mimi maisha yanakuwa magumu kwangu.
Wagaza. Wagaza vipi wewe? Unanikimbia hadi mimi? Shida nini? Eh? Shida nini mbona unikimbia hadi mimi brother? Eh? Vipi mdogo? Poa. Kama kawa, kama kawaida.
Ndugu wangu sema tu. Tupumzike kwanza kidogo. Niambie mambo yanaendaje?
Poa wewe.
Fresh ndugu wangu, harakati. Fresh.